Mkuu wa mkoa ameomba kurudishwa kitalu cha Mwabusalu, lakini kitalu cha Mwabusalu kilifutwa kwa sababu gani? Wakati utaratibu wa kuzalisha pamba unataka kitalu cha mbegu kisichanganywe na mazao mengine. Wataalamu wanatuambia jamani, msipande mahindi ndani ya zao la pamba. Tukija sisi wanasiasa, kwa sababu tunataka kura, tunakuambia nani huyu anakudanganya? Nyinyi pandeni tu, panda pamba, panda na nini na mahindi. Matokeo yake serikali ikaamua kufuta kitalu cha mbegu katika jimbo la Kisesa na kata ya Mwabusalu. Walifuta. Yule pale Mpina anakumbuka, alinifata zaidi ya mara mbili mara tatu, na aliandika barua akiomba kitalu kirudi. Sasa leo tena mmeomba kitalu kirudi. Kule kwetu Tabora tukiwa na jambo kama hivi, huwa tunakutana chini ya mti, tunachemba ngoko, tunaangalia njia, tunakubaliana. Sasa mimi nitakirudisha kitalu tukikubaliana jambo wote hapa, na madiwani wako hapa na mheshimiwa mbunge yupo. Tukikubaliana tutaheshimu utaalamu, kwa sababu kitalu cha mbegu kikiwa Meatu Mwabusalu, maana yake mbegu inayozalishwa Meatu inatumika Tanzania nzima. Sasa tusipofata utaratibu, maana yake tutahamisha magonjwa kutoka eneo moja kupeleka eneo jingine. Sasa hapa tukubaliane na wote, tunyoshe mkono kwamba tukirudisha kitalu Mwabusalu hatutaruhusu mkulima anayelima kitalu cha mbegu kupanda mahindi ndani ya shamba la pamba la mbegu. Tunyoshe mkono kama tunakubaliana. Mimi kesho nakirudisha kitalu hapa. Kwa hiyo wale wanaokubaliana na mimi tunyoshe mkono. Msiponyosha mkono maana yake hatujakubaliana. Sijui tumeelewana ndugu zangu. Mhembo alelela alelelo lyankoli lyansanga mbuga jaga malugonga lyompandeka lyontole libola mbola yene ye yande jalugonga yande akoyomba mase ke anangweli ngoni holela bamnamgote. CCM oye! Asanteni sana na washukuru.